Tuketi. Community Health Promoters hoye! Community Health Promoters hoye! Madaktari wetu nyanjani hoye! Basi kwanza leo tumekuja hapa kwa sababu ya kongamano la kitaifa kwa mambo ya afya, ile inaitwa the first ever health summit in the Republic of Kenya. Tumekuja kazi madaktari na wahusika wote wa mambo ya afya katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka tuelewane. Tulikubaliana pale nyuma ya kwamba tukienda mbele hatutaki tena afya iwe ni starehe ya watu walio na kazi, wako na pesa ama wako na uwezo. Tunataka afya haki ya Mkenya ya uwezo, ako na kazi ama hana kazi, ako na payslip ama hana payslip. Kila mmoja wetu ni Mkenya, na sehemu ya 43 ya katiba ya Kenya inasema ya kwamba ni haki ya kila Mkenya awe na afya ya hali ya juu. And that is why in this summit we have come together as the people of Kenya, citizens, leaders, and everybody, health practitioners, faith-based church health facilities, facilities that are run by the public, by the private. We've come here together to do a stock take of where we were 4 years ago, where we are today, and what we have achieved and what needs to be fixed. Tunaelewana? Na niko na mambo mawili peke yake ya kuwaeleza nyinyi kama community health promoters. Kwanza, mimi nawashukuru. Mimi ninawashukuru community health promoters wetu wote. Tuko na community health promoters zaidi ya 107,000 Kenya mzima. Nyinyi ndio mashujaa wa matibabu katika taifa letu la Kenya. Kabla ya daktari kuna community health promoter. Kabla ya hospitali kuna community health promoter. Ni kweli ama si kweli? Zamani tulikuwa tunangojea wagonjwa hospitalini. Leo kupitia kwenu madawa na matibabu imetoka kwenye mahospitali imeenda kwa manyumba ya wananchi wenyewe. Kupitia kwenu hatungojei tena tuonane na mgonjwa hospitalini. Kabla ya ugonjwa haijaanza, nyinyi mmefika manyumbani kwa wananchi wetu. Mimi nasema asante sana. And we have transformed our health provision from curative to preventive and promotive because of our community health promoters. Nyinyi sehemu kubwa katiba ama wajibu wa serikali ya kikatiba kupeleka afya mpaka ifike katika kila kijiji na kila nyumba. Na mimi nasimama hapa mbele yenu kwa niaba ya community health promoters wote wa Kenya kusema asanteni sana. We not have achieved what we have achieved were it not for the patriotism and the commitment and the effort of our community health promoters in their thousands every day, waking up, visiting every home, visiting every village, knowing what is going on, screening Kenyans, telling them where to go for care. Mimi nasema asante sana, pongezi. Na kupitia kwenu tumefikia wananchi milioni 9 kupitia kwa hawa community health promoters. Familia milioni 9 wametembelewa na community health promoters katika kila sehemu ya Kenya. Kupitia kwenu Wakenya 60 wapatiwa 750,000 Kenyans whom you have screened, wenye mumewapatia maelezo waweze kwenda katika vifaa mbalimbali ya hospitali zetu. Mimi nasema asante sana. Na ndio leo tumekuja hapa ili kwa pamoja tukubaliane na magavanas wetu na viongozi wale wengine wote vile tutapiga hatua kama Wakenya kwenda mbele. Kuna wale wanatueleza eti mbona nyinyi mnasema afya imepiga hatua ya kwenda mbele? Mbona nyinyi mnasema ati SHA inafanya? Kama SHA inafanya, mbona mnaongelelea mambo ya SHA kufanya kazi? Na mimi niko na majibu ya hawa watu. Mimi nataka niwaeleze, kama hatungekuwa na watu waongo kama nyinyi, kama hatungekuwa na watu matapeli wanaosema ya kwamba SHA haifanyi na yeye hajajisajili, yeye hajaenda hospitali, anaongea mambo ya SHA kwa jukwaa ya siasa. Kama hatungekuwa na watu matapeli kama nyinyi, hatungekuwa na haja ya kusema SHA inafanya. Lakini kwa sababu tuko na watu wakora na matapeli na waongo ambao wanaenda kusema mambo ambayo hawajui, SHA ambayo hawajajiandikisha, ndio inatulazimu tuseme SHA inafanya, na tunasema hivyo na evidence, na tuko na ushahidi. Hawa CHPs hawa katika kila sehemu ya Kenya ndio mashahidi wakubwa wa kusema ya kwamba SHA inafanya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Yes, we have 107,000 patriotic Kenyans who know the benefits of a working healthcare system. These are not politicians. These are not people who are spreading falsehood and misinformation and disinformation. And I want to tell those who are telling us we are talking about SHA as working, we should keep quiet. I want to tell them, if we didn't have conmen and fraudsters and other characters who want to politicize everything, we would not need to speak about SHA working, because it is working and it is demonstrable. And there is enough evidence in every village, in every hospital, by these community health promoters that things are working and things are different. But we cannot allow you to spread misinformation and disinformation. Many of the people who speak about SHA not working in political podia are people who have never registered for SHA. They have never been to hospital. They do not know what CHPs know. They do not know what doctors know. They do not know what facilities know. They are just talking because they are chasing political nonsense. And we want to tell them, we'll tell you until you understand that SHA is working. Ama namna gani? Wale wa jamaa tutawapasha bana. Unajua uongo na ujinga hubamba mafala.
Yeah. Eh? Ama si ndio? Yes. Nirudie. Nimesema uongo na ujinga hubamba mafala. Tunaelewana jameni? Yes. Na ndio tumekuja kwa kongamano hili. And I want to challenge those fellows who are saying things are not working in SHA. Tuko na leo jioni tutakuwa na ile tunaita town hall. Mimi nitakuwa pale, hawa magavana watakuwa pale, wale watu wa facilities wako pale, wale wanaendesha mahospitali watakuwa pale, wakuje watueleze hii SHA wanaosema haifanyi iko wapi. Sisi tutakuwa pale kuwajibu, si ndio? Yes, we will have managers of facilities. We will have hospital administrators. We will have CHPs. We will have people, practitioners in the health space who will tell us how Article 43 of the Constitution that says health is a right, how we are actualizing that with the resources from the people of Kenya, using professionals from the people of Kenya. And I am very proud, Mimi, I am very proud as a leader in this nation that we have the capacity to deliver on our constitutional commitment, on a constitutional command on health, using our own professionals and using our own resources. That cannot be better than it is. Tunaelewana jameni? Yes. Hatujakopa pesa ya mtu, hatujaomba pesa kwa kampuni yoyote, hatujatafuta Wakenya, watu kutoka sehemu yoyote. Hiyo health ambayo Kenya sehemu ya nasema na weza na bwana ama namna gani? Na kama hata mtuheshimu, heshimu hawa CHPs ama namna gani? Hawa wazalendo watu wamejitolea. So tumekubaliana na hawa governors ya kwamba si namna hiyo. Tukasema kwa sababu nyinyi ni wazalendo, nyinyi ni watu wa kujitolea pale vijijini, tukasema tutawapatia stipend kidogo. Hiyo lazima tuongee Disemba tena. Hii Disemba tutaongea, si namna hiyo? Tutaongea Disemba vile hiyo mambo tutapanga tena, lakini hapa katikati tumesema kwa sababu mnajitolea nyinyi kwa mambo ya afya, haitakuwa sawa kwamba wewe unashughulika na afya ya Wakenya wengine na afya yako hatujashughulikia. Itakuwa ni makosa. Ndio tumesema mimi na hawa governors, national government na county governments, tumekubaliana tutawalipia bima ya SHA 50% by the counties, 50% by the national government. Na chairman wetu wa Council of Governors ako hapa kwa niaba ya governors, amesema mwenyewe watalipia gharama ya SHA kwenu na familia zenu wote mtakuwa ndani ya SHA. So tumekubaliana jameni, si tunasema afya iwe ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali kama hako na payslip ama hako na kazi ama hana uwezo. Sisi wote tuwe na afya, kwa sababu afya ni haki ya kikatiba. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Nilisikia jamaa mwingine amesema mbaya akipata ati huyo ni fala, si fala? Fala sana bana. Yani imagine, yani ati turudi pale kwa kufanya harambee, Ati mtu akiwa mgonjwa. Mnasema turudi pale? Ati pale turudi, ati mahali ambapo NHIF ilikuwa inaibiwa usiku na mchana. Ati tunalipia mambo ya fake claims. Ati pale mahali tulikuwa tunafanya ati upasuaji wa watu ambao hawako. Ati tunalipia, I mean, really? You know? God forbid. Yeah? Ati if such a person can become anything in the Republic of Kenya. I don't know what position he's running for. I don't know what he wants to be. But God forbid. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Ndio ninawaambia hawa jamaa bwana, tafuteni sera bwana. Tumieni akili, wacheni ufala. Tumia akili kidogo, think. Think. Wacha kuja tu kuongea hapo. Think. Plan something. Usikuje tu yani sasa mtu kama huyo anaulizwa anasema, oh, atakuja siku. Umeshafikiria kwanza what you are talking about? Ama ni kuongea tu unaongea? Unajua shida ya hawa watu, wengi wao ni stooges. Wengi wao ni puppets. Wametumwa na mwingine ati kwendeni mufanye hii, msimamishe hii, msimamishe hii, na hata hawajafikiria what to do. So lakini tutakutana na hawa hapa mbele. Na tutawaambia kweli kweli, tutawapasha, tunawangoja. Ama namna gani? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Yes, we are building a solid nation and we don't want jokes.